Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumatano hii njema tena kunipa neema ya kukutana pamoja nawe. Ninamtukuza Mungu mwenye neema na rehema ambaye amenipa neema ya kusema ujumbe wa kinabii kwako alfajiri hii. Majuzi yale nilizungumza nawe habari ya nguvu ya kusamehe, na nilizungumza kwa namna moja au nyingine habari ya toba, na hata jana nimeendelea kuzungumza pia kwa habari ya toba, na ninataka leo nizungumze nawe tena kwa habari ya nguvu ya kusamehe. Luka sura 23 mstari wa 34, maandiko matakatifu yanasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Mungu mwaminifu, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Sante Baba yangu wa mbinguni katika jina la Yesu kunipa neema ya kuzungumza na msikilizaji wangu huyu asubuhi ya leo. Na kushukuru Mungu mkuu ambaye umetulinda katika usiku mzima, na hata asubuhi hii tena Bwana umetupa neema ya kusogea mbele ya kiti chako cha rehema, tupate Mungu kusikia ujumbe kutoka kwako. Mungu wetu, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Baba yetu wa mbinguni, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Watoto wako wa kike na wa kiume tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nami Mungu ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Nitumie jinsi upendavyo Bwana, nitumie jinsi upendavyo Kristo, kwa ajili ya neema yako na fadhili zako Mungu. Niko tayari Bwana kutumika kwa ajili ya watoto wako hawa. Sante Mungu mwenye nguvu, kwa maana uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, neema ya nguvu ya msamaha iliachiliwa siku ile juu ya msalaba. Neema hii ya msamaha ilikwisha kumwagwa juu ya uso wa dunia tangu siku ile Kristo Yesu alivyoangikwa pale msalabani. Bwana Yesu mwenyewe alituombea msamaha kwa Mungu Baba, na tangu hapo neema ya nguvu ya msamaha ilikwisha kuachiliwa juu ya kanisa. Bwana Yesu alisema ya kwamba Mungu Baba atusamehe kwa maana hatujui tulitendalo. Na mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu alijua wale waliokuwa wakimsaliti na kumsulubisha pale msalabani walikuwa wakitimiza unabii na shauri la Mungu ambalo lilikuwa kwenye mpango mkakati wake wa wokovu kupitia msamaha kwa wote ambao wanaliamini jina la Bwana, wanaliamini jina la mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Na ililazimika kuwe na sadaka maalum iliyo hai kwa ajili ya msamaha wa dhambi za watu wote ulimwenguni. Na kwa maneno Bwana Yesu ambaye anayasema, alifungua mlango wa mbinguni, alifungua malango ya mbinguni, alifungua madirisha mbinguni, alifungua uzima wa milele kwa ajili ya wote ambao wangekuwa na imani katika Kristo Yesu kama mwana wa Mungu aliyetumwa kuja kuokoa ulimwengu. Siku hiyo Yesu alivyosema, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, hakika mlango wa msamaha ulifunguka kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu alijua. Katika Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 7, maandiko yanasema, Katika yeye huyo Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ni kupitia damu yake Yesu. Na siku ile Kristo Yesu alivyokuwa akimwaga damu yake hii, ndipo alipopata kusema kwamba Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ulikuwa ni ujumbe maalum kabisa kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa wakimsaliti siku ile. Lakini kwa maneno hayo hayo, neema ya msamaha ilimwagwa juu ya uso wa dunia. Neema ya msamaha iliachiliwa juu ya kila mwanadamu ambaye yuko tayari kupokea neema ya msamaha. Na ukichunguza vizuri, mpendwa msikilizaji wangu, utagundua kwamba maneno haya ambayo Kristo aliyasema ya kwamba Baba uwasamehe, yalikuwa ni maneno makuu sana ambayo yanaweza kubadilisha hatima ya mwanadamu awaye yote hapa duniani. Na kwa kweli Bwana Yesu aliyasema haya, lakini Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye anatuamuru kwamba kila mmoja wetu anayepokea msamaha wa dhambi zake kupitia sadaka ya damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, lazima asamehe wengine waliomjeruhi kwa maneno au kwa matendo. Hiyo ni lazima. Wakati mwingine kama wanadamu tumechukulia kama msamaha kuwa kama kitu ambacho Mungu ndiye anayepaswa kufanya. Lakini ukweli ni kwamba mimi na wewe tuna sehemu yetu inayotulazimu kusamehe wale wote ambao wanatukosea kwenye maisha yetu kila siku. Hili sio swala la mjadala, bali tumeamriwa hivyo. Imeandikwa katika Marko sura 11 mstari wa 25 na 26. Bwana Yesu anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno juu ya mtu, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa Yesu aliachilia neema ya msamaha siku ile msalabani, hata akadiklea akisema ya kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, vivyo hivyo ameachilia amri hiyo kati yetu sisi. Ameachilia amri hiyo kwamba lazima na sisi tuliopokea neema ya msamaha, lazima na sisi tusameheane sisi kwa sisi. Ndio maana Kristo Yesu akasema, kama sisi hatuwezi kusamehe, hata Baba yetu wa mbinguni hataweza kutusamehe sisi makosa yetu. Ngoja nikupe siri hii mpendwa msikilizaji wangu. Ukweli ni kwamba watu ambao ni wagumu kusamehe wenzao, wametendewa makosa na watu wengine, halafu wanakuwa wagumu kusamehe. Watu wa namna hii mara nyingi wao wenyewe pia huwa hawawezi kujisamehe pale wanapokuwa wamefanya makosa. Nimekutana katika maisha yangu na watu ambao hawakubali kabisa kujisamehe kwenye maisha yao. Hawakubali kabisa kuachilia vile vitu ambavyo vimewatesa kwenye maisha yao. Kuna vitu vitatu ambavyo huwa vinadhihirisha undani wa mahusiano yetu na Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza ni jinsi ambavyo tunaweza kuwapenda watu wengine. Jinsi unavyojitoa kuwapenda watu wengine ndivyo inavyodhihirisha upendo wa Mungu ulioko ndani yako. Lakini jambo la pili ni jinsi ambavyo tunaweza kuwapokea watu wengine katika maisha yetu ya kila siku. Jua mpendwa msikilizaji wangu, si kila mtu anaweza akampokea mtu kama ambavyo wewe unaweza ukafikiri. Kwa jinsi ambavyo tunajitoa kuwapokea watu wengine kwenye maisha yetu, ndivyo ambavyo tunaonyesha upendo wetu wa ndani kabisa ambao Mungu ameweka ndani yetu. Lakini jambo la tatu ambalo linatuonyesha mahusiano yetu ya ndani na Mungu ni jinsi ambavyo tunawasamehe watu wengine ambao wanatukosea katika maisha yetu. Tunapokataa kusamehe wengine, tunamweka mtu huyo katika utumwa mkubwa, tunamweka mtu huyo katika kifungo kikubwa sana cha kutokusamehewa. Bwana Yesu alipata kusema, achilieni nanyi mtaachiliwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumatano hii ya leo tunapoenda kumtafuta Mungu, nisingependa kukuona ukiendelea kukaa na hasira yako na mtu ambaye umemweka ndani ya moyo wako. Ni muhimu ukaachilia. Ni muhimu ukamwachilia mtu huyo ndani ya moyo wako. Jinsi ambavyo utakuwa tayari kumwachilia mtu huyo kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu ataweza kukuponya. Ndivyo Mungu atakavyoweza kukuachilia pia nawe. Yeye mwenyewe amesema, achilieni nanyi mtaachiliwa. Katika Efeso sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 32, maandiko matakatifu yanasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wenu na ghadhabu yenu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Haya ni maandiko mazito sana. Haya ni maandiko mazito sana, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu Baba kupitia Kristo Yesu alitusamehe sisi. Bwana Yesu alivyokuwa anatuombea msamaha pale msalabani, Mungu alitangaza msamaha wa dhambi zetu pale msalabani. Alitangaza pale. Ndio maana Kristo alikuwa na ujasiri wa kusema imekwisha. Maana yake mchakato wote wa msamaha ambao Mungu alitaka kupitia Kristo Yesu, Bwana Yesu aliutimiza siku hiyo. Ndio maana akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Akakamilisha ile kazi nzito ambayo alikuja kutusamehe pale msalabani. Kama kanisa, mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri ukatambua ya kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi ya kusamehe katika maisha yetu. Kila mmoja wetu anayo nafasi. Ninajua namna gani wako wanadamu ambao wanatuumiza. Ninafahamu yamkini akawa mwenza wako wa ndoa, akawa mke wako, akawa mume wako, yamkini akawa mtu wa ndani ya familia yako, mtoto wako, baba au mama yako, shangazi au mjomba, yamkini akawa jirani yako, yamkini akawa bosi wako, yamkini akawa mtu ambaye unamuongoza, yamkini akawa mtu awaye yote katika maisha yako, ameumiza moyo wako. Haya ni mambo ambayo huwa yanatokea na yanaweza yakaumiza mioyo yetu, yakajeruhi mioyo yetu. Na kwa kweli tusipoiruhusu mioyo yetu kusamehe, tunaweza tukajikuta tumetengeneza madhabahu ya watu ndani ya mioyo yetu. Tunaweza tukajikuta tumetengeneza madhabahu ya namna hiyo. Watu hawa wanakuwa hawaondoki ndani ya mioyo yetu, kila wakati tunawawaza wao. Nyakati zingine mtu ambaye yuko kwenye ndoa akijeruhiwa na mwenza wake, huwa inachukua muda mrefu sana mtu wa namna hii kuja kuponywa jeraha lake. Na kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza ni damu ya Yesu pekee ambayo inaweza kuponya jeraha la mtu kama huyu. Mtu aliyejeruhiwa kwenye mahusiano, Mtu aliyejeruhiwa kwenye ndoa, ni damu ya Yesu pekee inayoweza kutibu majeraha ya mtu kama huyo. Ni ombi langu Jumatano hii ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, tunapoenda kutafuta uso wa Mungu, tujifikirie mara mbili mbili namna ambavyo tunaweza tukaruhusu neema ya Mungu kutuganga ndani yetu, ili mioyo yetu isiwe na majeraha ya kutokusamehe. Tunapokuwa na majeraha ya kutokusamehe, tunatengeneza ukuta wa Mungu kutokushughulikia maisha yetu. Tunatengeneza ukuta wa Mungu kutokuingia ndani ya mioyo yetu. Tunatengeneza ukuta wa Mungu kutokuingia ndani ya maisha yetu, kushughulika na uhitaji tulionao. Na hili ni ombi langu Alhamisi hii njema, mpendwa msikilizaji wangu, tunapoenda kumtumikia Mungu katika majukumu yetu tulionayo, ni vizuri tukajipanga kutafuta uso wa Mungu aweze kutusamehe. Kama kuna nyakati ambazo tulishindwa kuwasamehe watu, ni vizuri tukamtafuta Mungu leo, tumwambie Mungu tunataka utusamehe, ili nasi tufungue mioyo yetu tupate nafasi ya kuwasamehe watu wengine. Usiangalie ni kwa namna gani ulikuwa umejeruhiwa moyo wako. Usiangalie ni kwa namna gani bosi wako alikuwa amekujeruhi moyo wako. Usiangalie ni kwa namna gani mume wako au mke wako alikuwa amekujeruhi kwenye maisha yenu ya ndoa. Usiangalie ni kwa namna gani baba au mama alikuwa amekujeruhi. Usiangalie ni kwa namna gani mtoto alikuwa amekujeruhi moyo wako. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye moyo wako umejeruhiwa. Mungu anataka kushughulika nawe asubuhi ya leo. Mungu anataka kwenda kushughulika nawe. Nami nataka nikamwambie Mungu ya kwamba damu yake Bwana Kondoo iweze kukuponya, iweze kukuganga, iweze kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa na moyo ambao umejeruhiwa, umeshindwa kusamehe. Hebu weka mkono wako katika moyo wako, twende tukaombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe umekwisha kutoa tamko ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaganga mioyo ya watu waliovunjika. Unamuona mtoto wako huyu asubuhi ya leo, unaona jinsi moyo wake ulivyojeruhiwa, unaona jinsi moyo wake ulivyolaluliwa, unaona jinsi ambavyo mtumishi wako amejeruhiwa kwa kiwango kisichoweza kuneneka. Baba, ninaomba toba pamoja naye, ninaomba Mungu rehema pamoja naye, ninaomba Mungu toba pamoja naye. E Bwana, ninaomba Mungu wangu umsamehe. Baba yangu, ninaomba umsamehe. Wewe mwenyewe umeagiza kwamba tuwasamehe ndugu zetu kama wewe ambavyo unavyotusamehe katika maisha yetu. Baba, ninakuomba umsamehe mtoto wako huyu. Mungu wa mbinguni, ninakuomba umsamehe mjoli wako huyu. Baba wa mbinguni, ninakuomba umsamehe katika jina la Yesu. Na ninaomba neema yako e Bwana, ninaomba neema yako Mungu ya msamaha ikaponye moyo wake, ikagange maisha yake, ikagange moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake. Sante Baba kwa sababu umenisikia, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema unayenisikia kila siku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umekuwa ukipita kwenye nyakati ngumu sana, umeshindwa kusamehe, ninataka nikusaidie Jumatano hii ya leo. Mtunga Mithali katika Mithali sura 17 mstari wa 22 anasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Msikilizaji wangu, usikubali moyo wako kukaa umepondeka. Usikubali moyo wako kukaa umejeruhiwa. Usikubali kumweka mtu ndani ya moyo wako au jeruhi moyo wako, halafu afanyike kuwa madhabahu ndani yako badala ya Mungu aliye hai. Ninataka nikusaidie wewe ambaye umekuwa ukipita katika maeneo hayo. Hebu rudia maneno haya, sema: Mungu Baba, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Mimi ni mwenye dhambi, nilishindwa kuachilia Bwana, Lakini siku ya leo nimesikia ujumbe wako. Ninakuomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu, katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Nitie nguvu Bwana kusimama imara katika kukutumikia wewe kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu tulia nikakuombee. Mungu Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ameomba maombi haya pamoja nami. Mungu, ninaomba ukasamehe, umtakase kwa damu yako takatifu katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake. Baba yangu, ninaomba ukamponye mtoto wako huyu, ugange moyo wake huyu ambaye amejeruhiwa, maana wewe ni Mungu ambaye unaganga mioyo ya watu waliojeruhiwa. Mponye kwa damu yako takatifu, na ninakuomba Mungu, kuanzia leo ukamshike mkono, ukamsaidie kukutumikia wewe kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, basi namba zangu ni zile zile 0758 443873, 0758 443873. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na